Achana na masuala ya kutambulisha wachezaji katika usajili mkuu wa NBC Premier League. Simba leo wameweza kupata mdhamini mpya, na ni kwamba tu klabu ya Simba leo imeweza kutangaza ama kuitangaza kampuni ya M-BET kuwa mdhamini mkuu wa timu hiyo kwa mkataba wa miaka 5 baada ya kumaliza mkataba na SportPesa. Kwa hiyo jezi za Simba msimu unaokuja basi utaziona katika mazingira ambayo ni ya M-BET. Sawa, hii ni TalentTV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujafanya hivyo, naam, basi nakuomba fanya hivyo, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Lakini pia Facebook, Instagram ni TalentTV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Nikiondoka hapa nyumbani nikienda majuu, tunaambiwa Mendy Haaland ni kama Benteke tu. Ni kwamba kipa anayedaka kuliko kawaida Edouard Mendy amesema atajiandaa kumkabili Erling Haaland kwa staili ile ile kama ambavyo amekuwa akijiandaa kumkabili Christian Benteke, hakuna tofauti. Sasa kipa huyo wa Chelsea Mendy alisema kwa msisitizo kwamba hawezi kumpa striker huyo wa Manchester City Haaland kwa umakini wa kipekee kwenye mechi atakazokutana naye msimu ujao. Mendy ambaye ni kipa wa kimataifa wa Senegal alisema uwezo ambao Haaland atauonyesha uwanjani hautakuwa tofauti na ambao striker wa Crystal Palace Benteke amekuwa akionyesha uwanjani. Sasa Mendy anasema sio issue ya striker mmoja tu, timu moja tunawazingatia mastrika wote, timu zote tutakazocheza nazo. Sio eti kwa sababu ni Haaland nitamchukulia Haaland kama navyomchukulia Benteke. Tofauti yao ni Crystal Palace na Manchester City. Sawa, lakini pia nikisalia kule tunaambiwa Sterling mitano Chelsea. Nadhani pia habari hizi zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana tu na Raheem Sterling. Ni kwamba bosi mpya wa Chelsea Todd ameanza kushusha vifaa baada ya kunasa saini ya winga Raheem Sterling kutoka Manchester City. Sterling ametambulishwa na timu hiyo iliyoweka kambi Marekani kujiandaa na msimu wa 2022-23 akisaini mkataba wa miaka 5 mpaka 2027 tukiwa na kipengele ama kukiwa na kipengele cha kuongeza mkataba pia. Bwana, sawa. Namna hiyo. Hii ni TalentTV. Kufikia hapo niseme tu tukutane kwa saa mwingine, ila kwa sasa hivi sina la ziada. Endelea kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na hapa YouTube. Langu jina Ali Mchana. Bye bye.